Kama kanisa lako ni kweli tunapita katikati ya moto, hapo tunahitaji nguvu yako. Sisi kama Watanzania tunaomba nguvu yako Baba, tunaomboleza kama kanisa lako la Tanzania. E Baba, oh, tukumbuke Baba, oh, tuko hapa twakuhitaji. E Baba, oh, e Baba, tunaomba Yesu, kumbuka taifa lako linalia, watu wako tunalia, mambo yanayoendelea, we Baba,
Tukumbuke watu wako, likumbuke taifa tukumbuke watu wako, likumbuke taifa lako.
Haya ni maombi yetu, hiki ni kilio chetu, tunalia kwako Mungu, tunaomba haya mambo yanayofanyika sasa hatujawahi kuyaona. Ai, uovu umeendelea sana Baba, kiasi kwamba wanadamu wanatazamana kama wanyama. Mtu haoni shida kuondoa uhai wa mtu mwingine kwa sababu ya fedha. Hey, fedha oh, imekuwa mbele sana kuliko utu. We Mungu tusaidie, ndio maana tunaomba ye, tukumbuke Yesu, tukumbuke, tunalia Baba, oh, Baba, we Baba, tunaomba Baba,
Tukumbuke watu wako, likumbuke taifa lako.
Wanadamu mfalme wanatazamana kama wanyama, ni nani atakayetusaidia?
Likumbuke taifa lako.
We Mungu wewe, wanadamu hana thamani tena, fedha imekuwa na thamani kubwa kuliko utu wa mtu. Hey, Bwana, haya ni maombi yetu. We Baba, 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 tunaomba we Yesu tusikie, Yesu tusikie, Yesu tusikie, Yesu tusikie, Yesu tusikie. Tunakuomba sana Mungu wetu, kumbuka taifa hili, haukuumba iwe hivi leo. Tunashinda tunalia kwa sababu ya wanadamu kutafuta vyeo, tunalia sana. Mtu anaona heri apate cheo kuliko kuthamini utu wa mtu. E Mama, tusaidie Baba, e Mama, tusaidie. Watu wanashindwa kukuabudu wewe kwa sababu ya sheria isiyo na macho ya kuona. E Mama we, watu wanahangaika mitaani kwa kukutafuta wewe, wanapapasa huku na kule, bado wanafuatwa. We Mungu we, tunajiuliza, je, huu ni wakati wa dhiki kuu? Kwa nini watu hawataki tukuabudu wewe? Wanakuwa wakali kwa sababu ya kukosa utu.